Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kukuini kusokwisha umeangukia pemani, roho yanidadarika.
Ebana, moja kati ya misimu muhimu sana kwa mwaka 2020 ni huu msimu ambao watu wanausubiri, msimu wa upigaji kura kutafuta wawakilishi wetu, pia madiwani, wabunge, lakini pia tulianzia mbali sana kwenye serikali za mitaa kule tukatafuta wenye viti wa mitaa na kila kitu, so kwenye urais. So ulikuwa ni msimu fulani ambao ni wa muhimu sana sana sana, na uhakika pia wewe ni moja kati ya watu ambao walisubiri kwa hamu sana kuona kipi ama mwafaka utakuwa ni upi na mustakabali wa taifa letu kuelekea kupata viongozi wetu na wawakilishi wetu katika serikali ya kuelekea serikali ya awamu ya sita. By the way, nafahamu pia tunashukuru Mungu kwamba kila kitu kimeenda poa na mambo mengine yanaendelea kuwa vizuri pia. So acha tukigeukie kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava, kiwanda ambacho kimekuwa kikitoa mashavu kila siku, kikitoa nguvu sana kwa viongozi wetu kuhakikisha kwamba wanaweza kutuwakilisha vizuri, wanapata ile support, umeona bila kujali hivi na hivi. So kila mtu anachagua upande wake ambao ni haki ya kila Mtanzania, so huwa hapana limitations na huwa hufanya hivyo kila unapofika wakati kama huu. E bana, tuangalie wasanii baadhi ambao tunafahamu kwamba tarehe 28 Oktoba imekuwa ni tarehe ambayo ni ya kihistoria, na tumeona kwamba kila mtu ameweza kujitokeza kwa namna yake ambayo ameweza kuifanya, basi kuhakikisha anafanya kile kitu ambacho ni haki yake ya kimsingi kabisa kikatiba kuweza kuchagua viongozi wao. So tunafahamu pia wasanii wetu walifanya kitu kama hicho, na baada ya kukifanya pia tulianza kuwaona katika harakati za kusupport zile campaign, na baadaye pia tukaona basi kila mmoja akijaribu pia kuhamasisha watu waweze kujitokeza kupiga kura, na ndio kitu ambacho kimefanyika. Pia watu wameweza kujitokeza pia, naamini kutokana na fan base zao, basi ilikuwa inasababisha au kuweza kushawishi wale mashabiki zao basi kwenda kuwachagua viongozi wao pasina kujali atachagua chama gani, lakini upigaji kura basi inakuwa ni swala ambalo kila mtu anatamani kuona uhamasishaji unafanyika na mtu anaenda kumpigia kura kiongozi ambaye anamtaka. Ilikuwa hayawi hayawi, baadaye pia yakatimia na tukashuhudia pia machapisho mbalimbali ambayo yaliweza kujitokeza siku hii hapa ya tarehe 28 Oktoba, upigaji wa kura, na tuliona pia wasanii mbalimbali waliweza kushare post ya zile picha ambazo zilikuwa na kuonesha tu kidole chako, ule wino wa kuonesha kwamba yes, nimechagua kiongozi ambaye ndio chaguo langu. Umeona moja kati ya machapisho ambayo yalikuwa yanaenda viral sana, reposti zilikuwa nyingi sana, kila mtu akiweza kuposti msanii wake, lakini pia wasanii wenyewe kwa captions nzuri ambazo zinaonyesha ule uzalendo na umoja wetu kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri zile haki zetu za kimsingi za kuchagua viongozi ambao tunakuwa tunawataka. So tunafahamu pia mbali na watu baadhi ambao ni watu wa kawaida, lakini pia mastaa ambao walikuwa wanaongoza kundi kubwa la watu pia kama vile Dogo Janja, pia tuliona chapisho lake, lakini pia media personalities wengi ambao tuliwashuhudia pia kila mmoja akiweza kuposti na kuonesha yes, mimi tayari nimefanya kitu kama hicho. Lakini pia hata aliyekuwa mgombea kwa udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ambaye ni meneja wa msanii Diamond Platnumz, tulimuona pia Babu, of course ni Babu Tale, achilie mbali Babu Tale, lakini Mkubwa Fella ni mmoja kati ya watu ambao walionyesha pia wameweza kupiga kura na wengi kibao ambao tuliweza kuwashuhudia pia. Swala la kujiuliza ambalo tumepita pita na tukasema tutakuja nalo kwenye Rumors Patrol as well as Mwendo Kasi Updates ni kitu hiki ambacho watu wanaendelea kujiuliza. Tunafahamu pia wakati wa kampeni ambao tumeushuhudia, kumekuwa na movements nyingi sana za wasanii kwa support viongozi, na tunafahamu pia moja kati ya timu ambayo ni kubwa yenye nguvu zaidi, sio mitandaoni tu kutokana na kazi zao, sio ina nguvu kubwa sana mpaka mitaani, ni timu ya WCB Wasafi, and of course moja kati ya lebo ambayo huenda ikawa ni lebo pekee ambayo wasanii wake wote basi waliweza kushiriki vilivyo kabisa katika zoezi la kampeni na kuhakikisha kwamba wanapigia vizuri sana viongozi wao kampeni. So tuliona pia imekuwa ni desturi, si kwa mwaka huu pia, imekuwa ni desturi ya miaka yote, tunashuhudia wasanii hubadilisha wengine nyimbo zao na kuhakikisha kwamba zinakuwa nyimbo za vyama fulani, lakini pia Wengine hutunga nyimbo mpya kabisa na kuweza kusifia chama fulani ama kiongozi fulani. So kwa wasanii wa WCB tuliona pia kama Zuchu, mmoja kati ya maingizo mapya kabisa, akiwa na miezi 6 tu, amekuwa ni msanii ambaye hata nyimbo yake pia ilitumika katika mikutano mikuu ya baadhi ya vyama, umeona, lakini pia baadhi ya wagombea waliweza kutumia sana nyimbo zake, ambaye alitunga nyimbo nzuri sana ambayo ni Tanzania Sasa.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika.
Lakini pia kuna Mbosso ambaye alibadilisha nyimbo yake Lava Lava, Rayvanny kwa Diamond Platnumz. Tena kwa Rayvanny alitunga nyimbo kama 3 hivi, umeona kama sikosei. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa wafuasi wa chama hicho, na ilikuwa ni kitu kizuri pia kwa wazalendo wa nchi kuhakikisha kwamba kumuona msanii kama yule anafanya hivyo, na naamini pia fanbase alionayo basi ilishawishika na ikaweza kufanya ambacho alikuwa anakihamasisha katika nyimbo hizo. Swali ambalo linaendelea kuwa gumzo na watu kujiuliza ni kwamba tumeona post za wasanii, tumeona kwa Diamond Platnumz, umeona ambaye amefanya vizuri sana, amesupport. Tuliona kwa Beka Flavour, sio member wa WCB, lakini naongelea baadhi ya wasanii akiwa na mke wake, lakini pia wasanii wengi sana. So swali la kujiuliza, watu wanauliza why hatujaona kwa wasanii kama Zuchu, ambaye Zuchu tukiongelea amepewa kipaumbele sana, huenda akawa ni msanii ama moja kati ya wasanii ambao walitembea nchi nzima. So na tunazungumzia bara na visiwani, sababu alifika Zanzibar, akafika huku kwetu pia akapiga kampeni nyingi sana, tulimuona Mwanza na mikoa mingi ambayo iliweza kufanya vizuri. Hadi mpaka sasa hivi tunaelekea katika kusubiri ama kutarajia matokeo kutangazwa na kila kitu, lakini hatujakutana na ile post ya Zuchu akiwa amethibitisha upigaji kura wake. And of course wanaita Kidore Party by the way. Hatujaona kwa Zuchu, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, na huenda wasanii ambao labda wamefanya kampeni kwa mwaka huu basi zile kampeni zilikuwa zinawapush sana kwa sababu walikutana na mashabiki wengi. So tuliona namba kubwa sana ya watu wanaomkubali Zuchu kupitia kampeni za mwaka huu na matamasha mengi ambayo amefanya kwenye kampeni, umeona. So watu wanashangaa why haijawa hivyo, kuthibitisha kwamba nimeverify kwamba nishapiga kura, umeona, na vitu kaa hizo, kitu ambacho watu walitegemea sana kuona. So watu wanajiuliza na mimi nitajiuliza na wewe baadaye. Lakini mwingine ni msanii Mbosso, umeona Mbosso Khan mwenyewe ambaye alibadilisha kabisa ngoma yake, umeona nzuri yenyewe ya kuhamasisha. Lakini Mbosso watu wanauliza kidole kiko wapi bana? Kidole party kama hayuko nayo. Je, Mbosso naye hajashiriki zoezi la upigaji kura? Hawamewachia mashabiki? Hilo ni swala ambalo linaendelea. Lakini moja kati ya watu pia ambao wamefaidika sana na wamenufaika kukutana na mashabiki zao katika kampeni hizi za mwaka huu basi ni msanii Lava Lava. Lakini watu leo wanashangaa mbona Kidole Party haijaenda kwa Lava Lava na watu kuweza kuonesha kwamba ameshafanya kile ambacho alikuwa anakihamasisha. So watu wanajiuliza imekuwaje? Ni kutokana na VPN? Hatujui, au ni kutokana na nini? Sitaki kuamini bana kama VPN zinamshinda Zuchu, Lava Lava, au imekuwaje? Maana tutaulizana haya maswali, umeona, kwa muda mwingine tena, lakini watu wanajaribu kujiuliza na kuweza kuona hivyo, kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa, waliofanya vizuri kwenye kampeni tumeona kwa Nandy na Billnass, moja kati ya couple ambayo inafanya vizuri pia, vidole vyao tukavishuhudia pale, umeona. Then why kwa wasanii hawa ambao huenda pia walipewa first priority kuweza kufanyika katika zile kampeni, walikuwa kipaumbele sana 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 kuweza kutuonesha hivyo. Najua wanaweza wakawa ni wengi pia, labda mimi nimemkumbuka tu hawa wachache ambao tunaona kwamba walipewa kipaumbele sana. So unaweza ukawa na wako pia ukawakumbusha hapa chini wenzako kwamba sijamuona huyu pia, sijamuona huyu pia, au na wewe hujaingia mtandaoni VPN. David ufahamu hiyo taarifa sasa inabidi kufikia pia. So maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza kipi ambacho kimefanyika jamani, tumehamasishana afu tukakimbiana au ni nini? Si tunawaza tumeona, Lakini sio kiasi, unaweza kutuambia hapo chini kwa ambacho unakuwa unakiwaza pia kupitia Instagram account yetu. Si tupo bana, VPN sio tatizo kwetu, so tunapatikana ni Mwendokasi TV. Umeona, ingia pale, usisahau kutufollow ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio. Lakini pia hapo chini comment yako ni muhimu sana sana sana, utuambie bana uhamasishaji umeuonaje, lakini kila kitu ambacho kinaendelea umekionaje, mastaa wetu ushiriki wao pia, kwa sababu all in all uchaguzi utapita, Utanzania utabaki, au sio? Wewe unaweza kuacha comment yako hapo chini kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi TV. Lakini pia usisahau mimi kunifuata Instagram na Facebook, natumia @KideTheBest. One more time, mimi naitwa Kide the Best kupitia Mwendokasi TV as well as Rumors Patrol. Asante sana kwa producer anaitwa Director MK. I'm out here.
Wewe nani? Na namba kakupa nani? Mwenzio kumbe Zuchu nafanya ishu gani? Mpaka Simba na nyuetie hanioni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.